Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna kuu tatu za kujua kwamba msichana fulani anakupenda hata kama ana boyfriend. Hii ina maana gani? Kwamba kuna wakati unaweza ushangae mwanamke fulani au msichana fulani ana boyfriend lakini bado anavutiwa na wewe kimapenzi. Sasa ili uweze kugundua kwamba kama msichana fulani ambaye huwa unamuona na hauelewelewi, mbona anakutizi, anafanya mambo fulani ya kuonesha mahaba kwako na wakati ana boyfriend, utaweza kujuajuaje kwamba anakupenda hata kama ana boyfriend? Jua kwa kuangalia hizi mbinu kuu tatu. Hatua ya kwanza kabisa ya kuangalia ni kujaribu kuchunguza matendo yake. Kwenye kujaribu kuchunguza matendo yake, hebu angalia vitu hivi. Hivi vitakupa picha halisi ya kuonesha, je, huyu msichana hata kama ana boyfriend ananipenda kweli? Kwanza angalia jinsi anavyokugusa. Ukiona msichana amekugusa tu hivi alafu akatoa mkono wake, jua hapo hajavutiwa na wewe. Lakini ukiona mkono wake anakugusa alafu unabaki hata sekunde 10, jua huyo anavutiwa na wewe kimapenzi. Lakini pia angalia, je, ukimpa hug au ukimkumbatia anakubali? Ukiona anakubali, jua huyo anavutiwa na wewe. Lakini kama akikataa, jua huyo hakubali kabisa na hakupendi. Lakini chunguza ishara zake za mwili, anajiwekawekaje mbele yako, anatengeneza ishara gani? Je, kuna namna analegeza macho, analimbua, anajifanya kama kaisha mbele yako? Lakini pia tambua ishara za macho yake. Macho yake yazingatie vizuri. Lakini chunguza jinsi anavyofanya kwa boyfriend wake. Kama akiact kwamba ni kama hayuko interested na yeye, alafu kwako anaonyesha ana interest, jua huyu hapa sasa ameshageuza mchezo, amekuelewa wewe. Lakini jambo la pili la kuangalia, lazima usome mazungumzo yenu. Je, mazungumzo yenu yako vipi? Tambua namna anavyofurahi akiwa na wewe. Lakini waza ni nini kuwa huwa mnazungumzia? Huwa mnazungumzia je, masuala ya mapenzi au issue ya kawaida tu? Kwa hiyo ukiangalia ni mwanamke ana boyfriend lakini anapenda kuchat na wewe masuala ya mapenzi, masuala ya style mbalimbali, masuala ya nini. Kwa hiyo utaona huyu ni hatari sana. Lakini chunguza pale anapozungumza na mpenzi wake. Je, ukiwa anazungumza huwa na ishara gani? Anaonekana kama amekasirika, hana mudi na furahi, au anaonekana mwenye furaha? Akiwa mwenye furaha sana, jua hapo upate. Lakini akiwa kama amekasirika, unajua kwamba huyu huenda anakuwaza au yupo tayari kwao. Lakini pia sio kusema akikasirika muda mwingine ionyeshe totally kwamba inawezekana kuna kitu kimetokea, lakini kumbe anamkubali. Kwa hiyo usijiwekee 100%. Lakini pia angalia SMS zake kwako. Je, ziko vipi? Mkiwa mna chat online, je, huwa kuna namna anakutumia message kila wakati, chochote unachokifanya anakuupdate, yani kila taarifa na mna share zile feelings kweli? Au huwa anakutumia labda moja kwa wiki, au muda mwingine asikutumie tena? Ukiona hakukumbuki kwa hivyo kwa message, jua huyu hakuwazi. Lakini hatua ya tatu ya kuweza kugundua ni kumwambia hisia zako. Sasa kwenye kumwambia hisia zako, hapo sasa ndo uwe makini. Hii ina maana gani? Kwenye kumwambia hisia zako, kwanza tambua hisia yako ya ndani. Je, wewe umempenda huyu au unatamani umchezee tu, labda umetamani kufanya naye tendo alafu umhitaji kimapenzi? Sasa gundua kwanza nia yako ili ndo uweze kumface na kumwambia kwamba bana, mimi nimekuelewa, niko hivi, sio kusema nataka nikuvurugie mapenzi, ila mimi nakupenda kwa moyo wa dhati. Sasa hapo utamwachia muda, ataweza kutafakari juu ya hicho kitu. Kumbuka, ndio maana nakwambiaje, kumbuka watu wote ambao unakuta ni mwanamke ameolewa na anaweza date wanaume hata watano, lakini aje aolewe kwa huyu mtu mmoja. Kwa hiyo usishangae kwamba either ana date na huyu lakini unakuja kwa wanaye, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na ukasema oh, mbona huyu anatufundisha, ina maana kama ni msichana wa mtu ninaweza. Huyu kumbuka hajaoana na, ila bado yupo kwenye process ya kudate. Kwa hiyo na wewe bado una chance na nafasi ya kuweza kumbadilisha mawazo. Kama akiona wewe ni bora zaidi ya yule, basi mchezo unageuka na anakurudia wewe. Lakini pia mwambie hisia zako kwa ujasiri. Usionekane unamtaka tu kitendo, bali unamtaka na unataka awe upande wako kwa sababu umemwandalia nafasi ndani ya moyo wako. Lakini Angalizo, ikitokea akabisha, ikitokea asiwe interested na wewe, using'ang'anie, usiwe king'ang'anizi. Kumbuka duniani kuna watu wengi, wanawake wengi ambao wanahitaji nafasi yako, lakini pia unapomng'ang'aniza na kumlazimisha, hapo ni kitu kibaya na unamvunjia heshima. Kwa hiyo heshimu mawazo yake, heshimu maamuzi yake, na hii itakufanya uwe ni mwanaume mwenye focus anayeweza kufanya mambo makubwa na kufanikiwa na siye na pressure na wanawake. Lakini pia kama ikitokea amekukataa, muombe nafasi ya kuendelea kuwa marafiki, lakini akikubali it's okay, akikataa heshimu hisia zake. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, kama huja subscribe basi na kuomba fanya hivyo ili tuzidi kuwafikia watu wengi na maisha yazidi kuwa ya thamani kwenye mahusiano yetu. Asante sana.